Baba, katika jina lako Yesu, namweka mtumishi wako mbele zako Bwana, kamtumie kama upendavyo. Achilia Roho yako Mtakatifu Mungu akawe juu yake, tumie kwa viwango vya juu sana Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunapokuwa mahali hapa na nyakati kama hizi, wakati kama huu, huu ndio wakati ambao shetani mara nyingi sana huwa anautumia kwa washirika wengi. Maana yake anatambua kabisa kwamba ni wakati wa Mungu kuzungumza na watu wake. Hakikisha unamshinda. Amen. Amen. Mawazo yako, fikra zako, mwili wako, kila kitu kiwe mahali hapa. Bwana asifiwe. Mchana wa leo tutaenda kujifunza somo moja linasema nguvu ya madhabahu. Tuseme wote, nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu, tunaweza kusema kwamba madhabahu ni daraja linalounganisha ulimwengu wa roho. Sisi ni wanadamu, tuko hapa, tuko katika ulimwengu wa mwili. Amen. Tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Lakini katika kumwabudu Mungu wetu tunatambua kabisa kwamba Mungu ni roho. Shetani ni roho pia. Na shetani ni roho pia. Kwa hiyo tunaposema madhabahu ni daraja ambalo linaunganisha ulimwengu wa roho, hatumaanishi kwamba ulimwengu wa roho mbinguni tu. Na shetani pia ni roho. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunapoongelea habari ya madhabahu, elewa kabisa kwamba zipo madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu, lakini pia kuna madhabahu ya shetani. Kwa hiyo mwanadamu tunapokuwa tunakwenda katika ibada zetu, ndio maana utasikia wengine wanaenda kwenye ibada. Si kila anayekuambia anaenda kwenye ibada, anaenda kwenye ibada ambayo anaenda kumwabudu Mungu. Maana shetani na yeye ana madhabahu zake. Wanadamu wako katika ulimwengu wa kimwili, wanaenda pale wanaunganika katika ulimwengu wa roho kupitia madhabahu ya kishetani na wanafanikiwa, si ndio? Shetani naye ana uwezo. Kwani ana? Anao. Unganishwa na madhabahu ya shetani. Lakini ipo madhabahu nyingine ambayo tunasema ni madhabahu ambayo inamuunganisha mwanadamu na ulimwengu wa Mungu. Kwa kuna madhabahu ambayo itakusababisha wewe uweze kuunganishwa na Mungu. Kwa hakuna namna nyingine ambayo unaweza kuunganishwa na Mungu bila kupitia kwenye madhabahu. Madhabahu imesimama kama daraja. Kwa unapokuja mahali hapa, elewa kabisa kwamba kuna madhabahu mahali hapa, ambayo madhabahu hiyo sasa ndio inakuunganisha wewe kukutoa katika maumbile yako ya kimwili ili uweze kuunganika na maumbile ya kimungu, ili uweze kumwambia shida zako. Hatuji kuabudu tu, tunatakiwa kuelewa kwamba tunapokuja kuabudu, kitu cha kwanza na cha msingi unapoingia kanisani, lazima uangalie namna ya kuunganishwa na Mungu. Mwanzo ile sura ya 4 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. Akaongeza tena akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa ni mkulima. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakuitakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana moyoni mwake, uso wake ukakunjamana. Baada ya Mungu kumfukuza Adamu katika ile bustani ya Eden, Kuanzisha maisha yake sehemu nyingine. Maanake Adamu alikorofishana na Mungu. Adamu alipoteza kabisa mawasiliano yake na Mungu. Hakuelewa kabisa ni namna gani ataweza kumrudia Mungu wake. Bwana atusaidie sana. Wamekuja wameanza maisha yao, wameendelea na maisha yao, mwisho wa siku wanapata watoto hao, wanamzaa Kaini, wanamzaa Habili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tazama kinachoenda kutokea. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Kwa tukio tunaloliona kwa mara ya kwanza ni Kaini kupeleka sadaka kwa Bwana. Maanake nini? Pale walikuwa wameshaandaa madhabahu yao. Kwa walielewa wakiandaa madhabahu yao wakaweka pale sadaka, Mungu huwa anatokea. Kwa maana utaona kuna tofauti. Kwa waliweka sadaka, Habili akaweka wanyama wake na sehemu nzuri zilizonona. Tunaona moto ukashuka ukachukua ile sadaka ya Habili, si ndio? Lakini sadaka ya Kaini haikuchukuliwa. Bwana tusaidie sana. Zisingechukuliwa zote, imagine kwamba wameweka pale sadaka ikawa vile vile, wangeelewa kuna Mungu. Ndio maana sasa hivi mnaona tunaishi hivi. Kwa hiyo yupo kitu kinaitwa Mungu. Alikuwa anawasimulia. Kwa hiyo wasingetokea Mungu kwenye ile sadaka za Habili, maanake wasingeelewa kabisa kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mungu kuanza kuonekana tena kwa wanadamu alipitia kwenye zile madhabahu ambazo walizitengeneza. Makanisa yote yanayojengwa lazima kuna sehemu inaitwa madhabahu. Kokote. Hata kama ibada hii tungefanyia nje, tungeandaa sehemu tukasema hapa ndio kwenye madhabahu. Sifiwe. Mtazame nani Sulemani pale. Anasema Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni. Angesimama hata ikulu, angesimama hata kwenye angeandaa hata tu nani, akasimama akasema jamani, watu wote kusanyikeni hapa. Tunaona vizuri. Lakini inapofikia hatua ya Sulemani kuweza kuzungumza na Mungu, anasema akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana. Sisi tunaelewana? Akasimama mbele ya madhabahu ya nani? Ya Bwana. Manake alielewa kabisa kwamba ninapotaka kuzungumza na Bwana kumweleza chochote lazima niwe kwenye madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Alielewa lazima akae kwenye madhabahu, maana kwenye madhabahu ndio atapata ule muunganiko wa yeye na mwili wake na ulimwengu wa Mungu. Ili tuweze kuita hii madhabahu imekamilika, kuna vitu gani? Kitu cha kwanza, lazima awepo Mungu wa madhabahu. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza, lazima tutambue Mungu wa hiyo madhabahu. Kama ni shetani, tutambue kwamba hii madhabahu Mungu wake ni nani? Ni shetani. Kama ni Mungu wa mbinguni aliye hai, tutambue kabisa kwamba hii madhabahu Mungu wake ni nani? Ni Mungu aliye hai.
Amen.
Lakini pia lazima awepo kuhani wa madhabahu. Anasifiwe. Kila madhabahu ina kuhani wake. Lakini pia kitu cha tatu, lazima kuwa kuna washirika wa hiyo madhabahu. Kitu cha nne, lazima kuwe kuna sadaka ya madhabahu. Lakini pia baada ya kuwepo kuna sadaka kwenye hiyo madhabahu, kitu cha mwisho ndio tutaiona nguvu ya madhabahu. Lakini kila madhabahu ina nini? Ina nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo inapatikana kwenye madhabahu haiwezi kutokea kama hivyo vitu hapo juu vyote havipo. Amen. Yaani kama kwenye hiyo madhabahu hakuna sadaka, kamwe huwezi kuona nguvu ya hiyo madhabahu. Ile sadaka imekidhi vigezo vya kusababisha hii nguvu iweze kutokea. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana Kaini alipoweka mazao yake kwa kupunguza punguza naweka anavyojua yeye, hatukuiona ile nguvu. Ilionekana kwa Kaini? Haikuonekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa ile madhabahu aweze kuonekana. Kwa hiyo sadaka yoyote ambayo utaitumia kuiweka kwenye madhabahu ambayo inakuunganisha wewe na Mungu, lazima uelewe kwamba hii sadaka, je, imekidhi vigezo vya kusababisha huyu Mungu aweze kuonekana? Nguvu inapokuwa inatokea kwenye madhabahu yoyote ile, lazima ilete faida, lazima ilete matokeo, na matokeo ambayo wanadamu wote tunayategemea sana kwenye maisha yetu ni matokeo chanya. Hakuna mwanadamu ambaye anategemea matokeo hasi. Faida namba moja ambayo ningependa tuweze kujifunza siku ya leo, ile nguvu ya madhabahu huwa inafungua baraka. Tuangalie Mwanzo ile sura ya 22. Mwanzo sura ya 22. Hebu tusome ule mstari wa kwanza kwanza ili tupate picha kidogo. Nguvu ya madhabahu inafungua baraka. Nguvu inayopatikana kwenye madhabahu iliyoko hapa, ambayo wewe unaidharau dharau, unaona kama vile haina maana, baraka zote zinapatikana hapa. Bwana asifiwe sana. Baraka zote ambazo unazisikia huko, baraka zote unazozitamani, unazoziona kwa watu wengine huko, baraka zote hizo zinapatikana kwenye madhabahu. Maana hakuna sehemu yoyote ambako baraka zinatoka kama hakuna nguvu. 22 inasema hivi, kuna historia hapo nzuri tu kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko katika mlima mmojawapo nitakao kuambia." Kwa hiyo Ibrahimu anapewa maelekezo hayo, anapewa haya maelekezo na Mungu amchukue mwanaye akamtoe sadaka ya kuteketezwa kwenye mlima mmojawapo huko ambao Mungu atamwambia. Mstari wa 9. Ukisoma ule mstari wa 9 anasema wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Abrahamu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Alimwambia Ibrahimu tu, mchukue mwanao uende kwenye mlima nitakao kuonyesha, ukamtoe sadaka. Bwana usaidie sana. Ibrahimu alipofika kwenye huo mlima, anasema Ibrahimu akajenga madhabahu huko. Mungu alimwambia ajenge madhabahu. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu alimwambia ajenge madhabahu, lakini Ibrahimu kwa sababu anaelewa kabisa kwenye muunganiko wake yeye na Mungu lazima kiwepo kitu kinaitwa madhabahu. Siwezi nikafanya chochote kile kinachomhusu Mungu kama sijasimama kwenye kitu kinaitwa madhabahu. Bwana saidia sana. Sawa, nyuma kwa mwanangu, sawa, nimejitolea, lakini lolote linaweza kutokea. Ngoja niweke muunganiko na nani? Na Mungu. Bwana saidia sana. Bwana saidia sana. Unadhani Ibrahimu ilikuwa imuumi kutoa mtoto wake? Eh? Ilikuwa iumi eti? Ilikuwa iumi? Si angetoa tu kwa hasira, maana sasa nimeamua sasa nifanye, yaani angefika tu pale, chukua kisu akamkata. Yangetokea ambayo yalitokea? Yasingetokea. Kwa hiyo kwa kuwa alielewa, ndio maana anafika sehemu anasema hapa lazima nijenge madhabahu kwanza kabla ya vitu vyote, ili niweze kuweka connection sasa na Mungu. Kwa hiyo nikiweka connection na Mungu, sawa hapo sasa, kama Mungu umeamua mchukue, basi mchukue, mchukue, kwa sababu anaamini kabisa hapo tayari niko connection na Mungu. Mungu akamwambia usimzuru huyo mwanao. Baraka namba moja iliyopatikana kwenye ile madhabahu, Abrahamu akaokoa maisha ya mwanaye. Bwana usaidie sana. Kwa hiyo madhabahu, unapokuwa kwenye madhabahu, baraka zote unazozitaka, aidha ni ngumu kuzipata, aidha ni nyepesi, lakini unashindwa namna ya kuzipata. Elewa kabisa kwamba unapojiconnect vizuri Katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako. Hebu kwamba Abraham asingejenga madhabahu, nini kingetokea? Abrahamu asingejenga madhabahu, nini kingetokea? Piga picha, Abrahamu asingejenga madhabahu, nini kingetokea? Bwana saidie sana. Kwa unapojiconnect kwenye madhabahu ya mahali hapa, maana hata hii madhabahu ambayo unaitazama hapa ni Bwana ameiweka. Kwa hiyo unapojiconnect kwenye hii madhabahu, yeye anasema katika kukubariki atakubariki tu, haujamzuilia kufanya vile ambavyo anataka yeye. Hiyo ndio condition. Yaani hiyo ndio condition aliyopewa nani? Abrahamu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukubariki tu unavyotaka wewe. Lazima akupe condition ili kukufanya wewe aweze kukubariki. Bwana asifiwe sana. Na condition ambayo Mungu anakupa, anataka hiyo condition ipitie kwenye nini? Kwenye madhabahu.
10 huwa naenda kuwapa watoto yatima na wasaidia huko. Fungu la 10.
Hiyo ndio condition yetu. Eh? Na Bwana atakubariki kabisa. Si ndio?
Ah, kwani lazima bana kupeleka kanisani? Yaani sadaka sio lazima kupeleka kanisani. Hata ukipita huko barabarani ukuta watu wanaombaomba wanatoa, haina shida. Yaani hiyo unakuwa umesaidia tayari ni sadaka.
Ndio condition yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio madhabahu, si ndio? Pale ndio Mungu anapita eti. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuelewe. Lazima tuelewe sehemu ambayo tunatakiwa tukutane na Mungu aweze kutubariki. Lazima tuelewe. Kitu cha pili nasema
Nguvu ya madhabahu inaleta ulinzi wa kimungu.
Ulinzi wa kimungu unapatikana kwenye madhabahu. Vitu vyote ambavyo unataka Mungu avilinde kwenye maisha yako vinapatikana kwenye nini? Kwenye madhabahu. Kama haujapita kwenye madhabahu, nina uhakika kabisa ulinzi wa kimungu kwako haupo. Nuhu asingetoa sadaka, asingetengeneza madhabahu, moyoni mwa Mungu pangebaki kama palivyokuwa. Kwa wanadamu wangemuuzi tena, angewachapa. Baada tu ya Nuhu kufanya lile tendo la kujenga madhabahu na kutoa sadaka nzuri kwenye ile madhabahu, ikasababisha Mungu akashuka na nguvu zake, anatangaza ulinzi katika nchi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hautasikia kwa sababu tayari, yani mpaka leo hautasikia gharika, hautasikia. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ile madhabahu iliyojengwa pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa vitu vyako viko kwenye hatari, unalala unawaza, maisha yako yako kwenye hatari, kila kitu kiko kwenye hatari, unalala unawaza, unawaza, nifanyeje viwe kwenye hali salama, sijui wanangu kila wiki wanaugua, nifanyeje, kila kitu unawaza, unawaza, unashindwa kuelewa kwamba unatakiwa ufanye kitu kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu kidogo tu, lazima uelewe madhabahu yangu ni ipi. Madhabahu yangu ni ipi? Nikamjengee Bwana madhabahu gani? Basi baada ya hapo, kwenye ile madhabahu natakiwa nifanye nini ili Bwana ashuke? Tumalizie jambo la mwisho. Nguvu ya madhabahu inajibu kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Funulie Wafalme wa Kwanza hapa sura ile ya 18.
Sehemu popote pale kwenye nguvu ya Mungu, pale ambapo kunakuwa kuna madhabahu na sadaka, Mungu anapokuwa anashuka kujibu, huwa anajibu.
Sana. Huwa anajibu kwa moto. Huwa hatuwashi moto sisi, moto huwa anauwasha Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Moto anawasha Mungu mwenyewe. Ndio maana Kaini na Abili walipoweka sadaka zao pale kwenye ile madhabahu, walitulia tuli, wanasubiri majibu. Kilichotokea, moto ukawaka kwenye sadaka ya nani? Ya Abili. Kwenye sadaka ya Kaini moto haukufanyeje? Haukuwaka. Maana yake ni nini? Tunapokuwa tunafanya chochote kwa Mungu, huwa tunafanya halafu tunafanyeje? Tunatulia, tunasubiri matokeo. Matokeo hatuyafosi sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anachokifanya kwenye madhabahu, baada ya kuona na kupiga darubini zake na kuangalia yule mtu amefanya kwa usahihi, yeye moto huwa anauwasha mwenyewe. Kwamba tutafute sasa sadaka, kila mtu awe na sadaka yake. Nyie mko 400 na ngapi huko, mimi niko peke yangu. Tutafute sadaka tuweke hapo, tusubiri moto uwashe hiyo sadaka. Mungu wenu akiwasha moto kwenye hiyo sadaka, basi sawa, mimi nitainua mikono, Mungu wenu atatawala kwenye nchi. Lakini Mungu wenu asipofanya, basi mimi nitafanya. Na mimi nikishafanya, nikiweka sadaka, moto ukiwaka, basi Mungu wangu atatawala kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anasema nanyi ombeni kwa mkishatafuta huyo mnyama wenu, mkiweka hiyo sadaka, anasema nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Moto sisi hatuwashi sisi, moto unawashwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwenye mafanikio yako, kama unataka kufanikiwa, usijiwashie moto wewe. Wacha kufanya, weka sadaka yako kwenye madhabahu, subiri Mungu awashe moto. Kwa hiyo Eliya alitambua hilo. Bwana asifiwe. Na alijua kabisa Mungu wao yule, sidhani kama aishakawasha moto. Ndio maana aliongea anajiamini. Amen. Na wale na wao wakasema, kama ni hivyo basi hamna shida, sisi wenyewe Mungu wetu ana uwezo kuwasha moto tu, anawasha vizuri sana. Ukiendelea sasa, Eliya akawaambia manabii, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Bwana Yesu asifiwe. Nyie ndio wengi, kwa sababu nyie ni wengi, sasa mtaanza nyie. Hakuwaambia watengeneze madhabahu. Amen. Wekeni ng'ombe mkaliitie jina la nani? La Mungu wenu. Msiweke moto chini. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri. Kiswahili chetu tunasema hadi jioni. Tangu asubuhi hadi wakasema, Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliye jibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya, hakuna sauti wala aliye jibu. Ehe. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka. Sasa mwiteni kwa sauti kuu, mbona mnamuita taratibu? Maana huyo Mungu usikute labda amefanyeje? Labda anazungumza au labda ana shughuli au labda amesafiri au labda amelala. Sharti afanyeje? Amshwe. Bwana mnalukaluka tu, mnaita taratibu, labda yuko mbali, ongezeni sauti. Lakini Hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Sasa Eliya akawaambia watu wote, sasa hawa watu wameshafanyaje? Wameshindwa. Nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Maana yake nini? Pale maeneo yale kulikuwa kuna nini? Kuna madhabahu ya Bwana ambayo ilikuwa imejengwa, lakini ilikuwa imefanyaje? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Eliya alichokifanya, aliheshimu kwanza ile madhabahu, maana alijua ni madhabahu ya nani? Bwana tusaidie sana. Sio kwamba hii madhabahu kwa sababu imevunjika hainifai tena, ngoja nitengeneze madhabahu yangu nyingine. Ndicho alichokifanya. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo aliamua kuitengeneza ile ile kwa sababu alitambua ni madhabahu ya nani? Ya Bwana. Kwa akajua kwa sababu hii ni madhabahu ya Bwana, natengeneza hii na Bwana ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye hii madhabahu, huyo huyo ndo atafanya kazi leo. Sasa Eliya anachokifanya, chukua mapipa manne, mwaga maji. Yaani kisiwepo chanzo chochote kinachosababisha moto wake unaotengenezwa na mwanadamu. Bwana sana. Ehe. Anasema, akasema fanyeni mara ya pili tena. Kwa yale mapipa yale ya maji mwageni tena manne. Yakajaza ile mifereji ya maji. Kwa hiyo pale kilichotokea, uwezekano wa moto wa mwanadamu kuwaka pale ulikuwa haupo. Labda umwage petroli, si ndio? Hey, yaani kwa haraka haraka uwezekano wa moto wa mwanadamu kuwaka pale ulikuwa haupo. Hata kama mtu angeenda akajificha ficha akaenda kuwasha, ilikuwa haiwezekani. Bwana usaidie sana. Sasa ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akamkaribia akasema, E Bwana Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Sikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza wao mioyo wakurudie. Sikiliza sasa. Baada ya Eliya kuzungumza yale maneno tu ya kumwita Bwana. Kwa nini anamwita Bwana? Kwa sababu tayari alikuwa ameshatengeneza mazingira ya Bwana kuja pale. Bwana saidia sana. Ameshatengeneza madhabahu ya Bwana iko pale. Bwana saidia sana. Watu wanatazama. Ameshaweka sadaka kwenye ile madhabahu. Manake uwezekano wa Mungu kushuka kupitia ile madhabahu tayari upo. Bwana msaidie sana. Manake Eliya asingefanya vile vitu, asingeweka madhabahu pale tayari, asingeweka sadaka pale kwenye ile madhabahu, tayari uwezekano wa Mungu kushuka ulikuwa haupo. Bwana msaidie sana. Kwa taratibu zote zinazohusu madhabahu alizikamilisha. Kifuatacho ni Mungu tu kushuka. Anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa. Sikiliza kwa makini namna ambavyo Mungu akishuka anachokifanyaga. Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa, cha kwanza kile kilicho juu kikapitiwa na kuni zote na mawe na mavumbi. Si mnasemaga mavumbi hayaungui? Siku hiyo yalipitiwa. Mapipa mangapi? 12. Ule moto kwa yalamba yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza nini? Vile vitu ambavyo tunaona kabisa katika hali ya kawaida kwamba haviwezekani, hivyo ndivyo Mungu ambavyo.
Na moto yakateketea. Hayo hayo ndio moto wa Bwana unaposhuka unayateketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa una shida, jambo lako sijui ni gumu, unaona kwamba hili halijawahi kuwezekana, elewa kabisa kwamba unaposogea kwenye madhabahu ya Bwana ukafanya yale ambayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida mojawapo ya nguvu ambayo inapatikana kwenye madhabahu yenyewe huwa inashuka inasambaratisha kila kitu, maana ni moto ambao hauzuiliwi na chochote, haijalishi ni mavumbi, ni mawe, ni maji, sijui ni ugonjwa ambao madaktari wamepima imeshindikana, haijalishi, haijalishi, moto huo unaposhuka unasambaratisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mwanadamu sasa unayenisikiliza, unachotakiwa kufanya ni kuandaa mazingira ambayo yatasababisha ule moto unaosambaratisha kila kitu uweze kushuka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukadharau madhabahu ambayo kila siku unakuja huku. Usije ukaidharau, maana kwenye madhabahu hiyo hiyo ambayo unaitazama, hiyo hiyo ndio ina kila kitu ambacho kitasababisha matokeo chanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo madhabahu unayodharau ukiifanyia haki, yaani ukaifanyia haki, hiyo hiyo madhabahu ukaifanyia haki, hakika nakwambia ule moto utakaposhuka hautaacha kitu kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule moto hautaacha kitu kwako, hautaacha kitu. Amen. Amen. Simama. Wanadamu tunaweza tukaupata isipokuwa kupitia kwenye madhabahu ya nani? Madhabahu ya Bwana. Maana kwenye madhabahu ya Bwana ndipo tutakapounganishwa na Mungu. Mungu huwa hashuki sehemu nyingine, Mungu huwa anashuka kupitia katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jambo gani ambalo unaona kwako ni gumu, unaona kwako haliwezekani? Leo madhabahu ya Bwana iko mahali hapa na Mungu yuko hapa kuweza kushuka na kukuhudumia na kusambaratisha yale ambayo kwako unayaona hayawezekani, yale ambayo kwako unaona kabisa kwa akili zangu nimefika ukomo. Leo madhabahu ya Bwana iko mahali hapa na Mungu atashuka kupitia madhabahu yake ili uweze kupokea hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukamuona Bwana, haipo. Sahau. Ukiona unafanya vitu tofauti na Mungu anavyotaka vifanyike kwenye madhabahu yake, sahau kabisa kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pastor Joe Malisi. Mungu awabariki sana.
Mtakatifu wa Mungu, ujue kwamba Mungu ana sababu. Mungu anapoongea jambo ana sababu. Na baraka za Mungu siku zote tumekwambia, na mwaka huu tunajifunza habari ya kupanda katika mlima wa Bwana kwamba itapatikana. Ibrahim alipanda katika mlima wa Bwana, hakupanda hivi hivi, alitengeneza madhabahu, na ile madhabahu akaweka nafsi ya mtoto wake, sadaka ambayo haiwezekani kwa mwanadamu wa kawaida. Na Mungu hawezi kupokea sadaka ya mtoto wake Ibrahim. Akasema, nimetambua kwamba kweli unanipenda na kupitia madhabahu hii mimi nitakubariki. Baraka huwa haziji kwa kuombewa tu. Baraka zinakuja kwa kuangalia neno la Mungu na kulitii. Baraka zinakuja kupitia madhabahu yake. Mtumishi wa Mungu ameeleza vizuri sana. Na natamani kwamba kwa wakati huu ujue kwamba anaongea na wewe. Ujue kwamba Mungu anataka atengeneze kitu ndani ya moyo wako. Ujue kwamba Mungu anataka akubadilishe. Wakati mwingine unapitia shida nyingi, mara kuugua, mara watoto kuugua.
Kuja lina maana ufunguliwe. Na leo hii mimi naenda kuomba, siombi baraka kwako, lakini naomba roho ya neema ya kulichukua neno hili ili ukalifanyie kazi, ili kuanzia leo uwe mtu wa tofauti, upokee baraka za Ibrahimu, umuone Mungu wa Eliya, maana bado anajibu kupitia madhabahu yake. Naomba unyanyue mkono wako juu. Bwana, mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa sana na kwa kumheshimu Mungu kwamba Mungu amesema na wewe, Mungu amesema na mimi. Sijui utamwambia nini Mungu mchana wa leo, lakini najua Mungu amesema na wewe ili kwamba ufungue moyo wako, ili kwamba utengeneze ukurasa mpya, kwamba kuanzia leo Bwana natamani kukutana na wewe kwenye madhabahu yako. Nimesema siku nyingi sana kwamba mwingine anakuja kwenye madhabahu, anakuja na sadaka kama ambavyo anampatia mtoto kwenda kununua pipi, kile ambacho kimebakia, lakini kile kizuri unakuta kitoka hapa anaenda kufanya.